Bana, karibu sana kwenye update za leo Jumatano kuihusu Manchester United, tukiangazia taarifa ambazo zimeripotiwa na vyanzo mbalimbali vya habari vya hapa England, lakini na kwingineko duniani vikihusu Manchester United. Moja kati ya taarifa muhimu ni ile taarifa ambayo ilianza tangu jana usiku ikimhusu meneja wa Wolverhampton Wanderers. Inaelezwa kwamba Manchester wanataka kufanya mazungumzo na Garry O'Neil, meneja wa Wolves, ili kuweza kuja kuwa sehemu ya walimu wa Manchester. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ESPN, inaeleza kwamba bado haijakuwa wazi kama Garry atachukuliwa kuja kuwa meneja mbadala wa Erik ten Hag ambaye anaonekana kwamba Manchester wanataka kumuondosha, au atakuja kuwa sehemu ya wakufunzi ndani ya Manchester. Na inaelezwa kwamba Ineos wanataka kutengeneza setup mpya ya ukocha au setup mpya ya benchi la ufundi la Manchester United. Kwa hiyo mtu wa hivi karibuni zaidi ni O'Neil kutoka kwenye klabu ya Wolverhampton Wanderers ambaye anapigiwa chapuo, na bado sasa haijakuwa wazi kama ni nafasi ya Eriki ama atakuja kuwa sehemu ya walimu ndani ya Manchester. Na inaelezwa Ineos ndio hivyo wanataka kusuka benchi la ufundi katika mfumo mpya, kwa ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini mbali na Garry, lakini kuna taarifa nyingine pia inaeleza Manchester watafanya mazungumzo na meneja wa Los Blancos Real Madrid, huyu si mwingine bali ni bwana Carlo Ancelotti, mwenyewe wanapenda kumuita Don Carlo, meneja wa Real Madrid. Inaelezwa kwamba ukaribu uliopo kati ya Don Carlo na Sir Alex Ferguson huenda ukawachangia kumpata Don Carlo kiurahisi na kuja kuifundisha Manchester. Ikumbukwe Don Carlo tayari ana rekodi ya kutoa mataji mengi na Ineos wanataka angalau kupata mwalimu ambaye atakuja kuirejesha Manchester kwenye zama za kutwaa mataji mengi. Kwa hiyo Don Carlo ama Carlo Ancelotti kutoka Real Madrid ni mwalimu mwingine ambaye anatajwa kwa siku za hivi karibuni, ukiachana na Gareth Southgate, meneja wa timu ya taifa England, ambaye pia kwenye wiki mbili tatu amekuwa ni mtu anayetajwa zaidi kwamba huenda akapewa nafasi ya kuja kuiongoza Manchester, na akiwa anapigiwa chapuo zaidi na Waingereza. Unajua Waingereza wanasema Manchester ni pride ya kwao, kwa hiyo wanahitaji mwalimu ambaye atakuwa na culture za Kiingereza na falsafa za Kiingereza ili kuendelea kuijenga United katika misingi ambayo Waingereza watakuwa wanapenda kuiona. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ni muhimu kuhusiana na mwalimu. Lakini pia kuna taarifa nyingine inaeleza kwamba Alejandro Garnacho ni mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya muda mrefu zaidi ya wamiliki wa sasa wa Manchester kwa maana ya Ineos, na hivyo Garnacho sio mchezaji ambaye atauzwa kwa siku za hivi karibuni. Kirahisi tunasema tu Garnacho is not for sale. Manchester hawatakuwa na plani yoyote ya kumuondosha Garnacho kwa siku za karibuni. Kulikuwa kuna tetesi za hivi karibuni zikijitokeza hapa na pale kwamba huenda Real Madrid watakuwa wanamhitaji Garnacho kwa dau kubwa zaidi, lakini kwa taarifa ni kwamba Garnacho atakuwa anaendelea kusalia kuwatumikia Manchester United. Lakini mbali na hilo, taarifa nyingine muhimu kabisa siku ya leo ya Jumatano kutoka hapa England inatoka kwenye gazeti la Mirror ikieleza kwamba Manchester tayari wamekwisha panga mipango ya usajili wa Summer na wana plani nzima ya Summer, na moja kati ya watu ambao wataendelea kutajwa na wamekuwa wakitajwa ni Gleison Bremer kutoka kwenye klabu ya La Vecchia Signora kwa maana ya Juventus ya pale nchini Italia. Wengi wakizoea kuwaita vibibi vizee vya Turin, lakini wenyewe Waitaliano wanasema La Vecchia Signora. Kwa tayari Manchester wana plani nzima ya usajili wao kuelekea katika dirisha kubwa la Summer, na tayari kuna watu wanatajwa upande wa kushoto, kukiwa kunaelezwa kwamba anatafutwa Milos Kerkez kutoka FC Bournemouth, lakini kutoka Borussia Mönchengladbach yuko Luca Netz. Hawa ni watu ambao wanapigiwa upato, lakini kwenye walinzi wa katikati yuko bwana Jean Todibo kutoka Nice, lakini pia anatajwa Antonio Silva kutoka klabu ya Benfica, na jina jipya kabisa limeibuka hivi sasa likimtaja Mikayil Faye kutoka FC Barcelona.
kijana kutoka Senegal mwenye umri wa miaka 19, ni mlinzi wa katikati ambaye anatajwa kwamba Manchester itakuwa inamfuatilia katika mipango yake. Lakini mbali na hapo yupo Jarrad kutoka klabu ya Everton, kijana wa Kiingereza mwenye miaka 20, pia naye ni katika walinzi ambao wanatajwa watakuja kusajiliwa au wako kwenye wish list kubwa ya Manchester kuweza kusajiliwa. Pia yuko mlinzi kutoka klabu ya Atalanta nchini Italia, Giorgio Scalvini ni mlinzi mwingine ambaye Manchester inatajwa na muangalia, na ukiangalia rate ya wachezaji hawa karibu wote wana umri wa kati na kati, miaka 20, 19, 18 hivi. Lakini mbali na hapo inaelezwa kwamba pia Manchester wanakwenda kutoa ofa nzuri au wamekwenda kufanya very important, wanasema very important offer wenyewe kwa Francisco Kamada mwenye miaka 16 anayekipiga kwenye klabu ya AC Milani, na bwana mdogo aliweka rekodi ya kucheza Serie A akiwa na umri wa miaka 15 na klabu yake AC Milani. Kwa ni bwana mdogo mwingine ambaye Manchester wanakwenda kumwangazia kumsajili. Lakini kwenye sehemu ya kiungo anatajwa kiungo bora kwa sasa kwenye Liga NOS, Joao Neves kutoka klabu ya Benfica ni mchezaji ambaye Manchester watakwenda kumwangalia kwa ukaribu na amekuwa akifuatiliwa na scout wa Manchester. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye atasajiliwa katika plani ambazo zipo kwa ajili ya Summer. Mbali na hapo, kuna jina jipya pia jingine limeongezeka la Joao Gomes kutoka Wolverhampton Wanderers, na huyu anatajwa kwamba ndiye mbadala sahihi wa Casemiro kwa sababu inaonekana spidi ya Casemiro, umri unakwenda na mambo yanazidi kupungua. Kwa hiyo ni mtu mwingine ambaye Manchester inatajwa kwamba itamsajili. Katika plani hizo hizo za Summer, mshambuliaji Evans kutoka kwenye klabu Evans Ferguson kutoka Brighton ni mchezaji anayetajwa kwamba ni moja kati ya washambuliaji ambao Manchester watakuja kumsajili au wanaangalia namna ya kumsajili ili kuja kumsaidia Rasmus Hojlund ambaye amekuwa ndio mshambuliaji tegemezi pekee yake kwa siku za karibuni. Mbali na Ferguson kutoka Brighton, lakini Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig, na utakumbuka Sesko amekuwa anafuatiliwa na Manchester kwa takriban miaka 3. Imekuwa kuna tetesi za Sesko kusajiliwa, lakini mambo yamekuwa yakishindikana. Na wakati mara ya kwanza Manchester inamtaka akitoka Salzburg alikuwa anauzwa kwa pesa ndogo, pauni milioni 18, baadaye ikaja kuongezeka mpaka kufikia 50. Kwa hiyo Benjamin Sesko ni mchezaji mwingine ambaye inaelezwa Manchester huenda wakawa wanamwangazia katika dirisha kubwa la usajili ili kuja kuibusti Man United. Taarifa kutoka Football Insiders inaripoti Manchester wamekwisha fanya maamuzi ya kuachana na kiungo wa Kimoroko Sofyan Amrabat ambaye Manchester ilikuwa na option ya kuweza kumnunua kwa moja kwa moja kwa sababu yuko United kwa mkopo, lakini kwa mujibu wa Football Insiders ni kwamba Manchester wamekwisha kufanya maamuzi na rasmi wataachana na Amrabat na kumruhusu kuweza kuondoka katika klabu ya Manchester United. Lakini bwana mdogo Kobbie Mainoo alicheza mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya England na Wabelgiji ama tunaweza tukawaita Red Devils. Belgiji jina lao la utani wanaitwa Red Devils au mashetani wekundu, na bwana Kobbie Mainoo aliibuka mchezaji bora wa mchezo huo na amesifiwa sana na watu wengi akiwemo meneja Gareth ambaye amemsifia na kueleza kwamba ni potential, lakini pia Jude Bellingham amejaribu kumwelezea bwana mdogo namna ambavyo anaona ni potential kwa timu ya taifa ya England, lakini pia anaamini atafanya vizuri ndani ya Manchester United. Hizo ndizo update kwa siku ya leo. Najua tumekosana kwa karibu wiki moja na siku kadhaa hivi, ni kutokana na majukumu kuwa mengi zaidi, lakini nitaendelea kukupa update kadri ambavyo nitakuwa nikipata wakati kuhusu taarifa muhimu za Manchester United.